Mimi pia ningekuwaga Ulaya ungekuta nalipwa hizi pesa. Jamaa Neymar mpaka leo majira ya saa 6 usiku wa leo
Mm. Mm.
PSG wameweka wazi kwamba kama hakuna mtu ambaye atapeleka ofa, wao watampa kandarasi yenye thamani ya paundi 600,000 kwa wiki, na itakuwa ndio mchezaji ambaye atakuwa, nadhani hata kwenye wanamichezo, sikumbuki kama kuna mwanamichezo ambaye kwa wiki amewahi kupata kiasi kikubwa cha pesa kwenye modern football kwa sasa hivi, kwa zile top leagues, kwa maana ya barani Ulaya zile ligi tano.
Mm. Mm.
Achana na Asia huko wanaweza wakatoaga hizo hela. Nazungumzia kwenye zile ligi za Ulaya. Paundi 600,000
Ah, hela nyingi sana.
sana. Hela nyingi mno.
Pia unalipa, lakini kwa sababu wanawake kulipwa hela nyingi, unajua wanafanya kazi muda mchache.
Haki ipi Luambano kwa Neymar?
Muda wa kufanya kazi.
Mchezaji anakuwa yani pale sasa wewe Kiemba kwenye football unaonekana mzee. Sasa wewe huyu
Mtaani bana naambiwa bado kuwa kidogo.
vikao vya wazee hawezi kushiriki.
Kuna vitu hatuwezi kukabidhi bado.
Lakini kwenye tayari shughuli
Lakini ukienda uwanjani
Tupishe.
ishaisha.
say.
Kwa hiyo wale wanatengeneza maisha yao ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo wanastahili kulipwa kiasi kikubwa cha pesa ndani ya muda. Kwa sababu miaka 30 shehe ndio kijana, wewe ndio unataka kuoa miaka 30.
Sasa unajua katika
Sasa miaka 30 ndio unataka kuanza kutengeneza familia, football unaambiwa wewe tayari mzee, kaa pembeni.
mimi nadhani kwangu mimi umesikia Kiemba?
Alafu haina kinua mgongo.
Kwangu mimi nafikiri mchezaji ambaye atakuwa ana bahati kubwa sana kwenye biashara ya football ni Neymar. Tokea anatoka Santos, pesa ambayo Barcelona walitoa ni kufuru. Kwanza walidanganya. Wakadanganya milioni 50, kumbe kuna 30 nyingine ilikuwa ikatumwa kiujanja ujanja.
Kijanja ujanja hivyo.
Bado anatoka Barcelona kwenda PSG milioni 222. Anaweka tena rekodi. Leo hii kuongeza kandarasi. Ana umri wa miaka 30. Sio kwamba ni mchezaji ambaye ana Ballon d'Or 3 hivi PSG wanaogopa kumpoteza, au msimu uliopita kafunga magoli 70 sio 40 wala.
Kwa hiyo unaona unasema astahili,
Nadhani ndo mchezaji mwenye bahati sana duniani kwa maoni yangu.
anajua kubagaini, kunegotiate.
Bahati ya timu yake, timu yake.
Labda kwenye branding yake imekuwa inamzunguka.
Timu yake inajua kunegotiate.
Anajua kufanya biashara.
Jamaa amefanikiwa sana. Ndio maana kuja kwa mimi wakati fulani mpira ni zaidi tu ya yale magoli unaofunga uwanjani, ni zaidi ya zile personal, yani kuna biashara kubwa sana nyuma inaweza ikakusupport kuweza kufikia ndoto zako.
Yaani kuna biashara nyingi sana.
Chuo cha Ualimu wa Ufundi Stadi Morogoro.